Umeokoka?
Unanifuatisha tu maneno. Unajua kuna vitu kama unaamini, manake kama unaamini.
Mimi naamini ndio.
Kama unamwamini Yesu, manake tayari yeye ndiyo njia ya kweli na uzima. Manake umekubali kuokoka, yani manake umekubali kumwamini, manake umeokolewa kutoka kwenye hali fulani ambayo uko nayo. Maana unapokubali tayari. Kwa hiyo hapa napenda kupiga tu hapa hapo magoti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa tumekubali kumkiri kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, basi mnifuatishe maneno haya. Michael, piga tu magoti hapa hivi. Hapo tu hapo. Hapo tu hapo.
Nimeweka ile kupiga magoti. Nina imani kweli.
Na imani. Mnifuatishe maneno haya. Fuatisha tu maneno haya. Sema Yesu. Mnanifuatisha tu maneno. Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Niko mbele zako. Nimekuja.
Nimekuja.
Mimi mwenye dhambi.
Mimi mwenye dhambi.
Nimekuja.
Nimekuja.
Naomba.
Naomba.
Unisamehe dhambi zangu.
Unisamehe.
Nimetambua kuwa mimi nimekukosea.
Nimetambua kuwa mimi Nimekukosea.
Sikukuamini wewe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi.
Sikukuamini wewe Mungu uliyeziumba
Sasa ninaomba unisamehe dhambi zangu zote zote, ili nipate nafasi ya kuongozwa na wewe kuanzia sasa na hata milele.
Ili nipate
Basi funika macho niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninawakabidhi mikononi mwako watu hawa ambao kwa siku hii ya leo wamekubali kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wanahitaji msaada wa Mungu juu ya maisha yao. Ikiwa wewe Mungu ndiye uliyeumba mbingu na nchi, unatambua wazi tuko hapa dualani tunafanya kazi, lakini nimewashuhudia habari njema za ufalme wako, na wao wamekiri wewe ndiye Mungu waweza kuwaongoza na kuwasaidia. Na mimi ninaomba e Mungu, msaidie baba huyu kuweza kufanikiwa kila anachokitafuta mahali hapa, maana Biblia inasema pesa na dhahabu ni mali yako, na mimi nimemkabidhi mikononi mwako e Bwana. Naomba umbariki, naomba umfanikishe juu ya kazi anayoifanya, wala usimwache kuanzia sasa. Baba, katika jina la Yesu ninamkabidhi mikononi mwako baba huyu ambaye kuanzia sasa amekukiri kuwa wewe ndiye Bwana na Mwokozi juu ya maisha yako. Mungu kamtangulie na kumuongoze. Fungua mlango juu ya kazi hii, pesa na dhahabu ni mali yako. Ombi langu na dua yangu, fungua macho yake yapate kuona kila anachokitafuta, dhahabu apate kuiona kwa macho yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Chochote kile kilichomfunga asifanikiwe leo, ninaking'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nikiwemo dualani na kuhubiri wewe, nikiwemo mahali hapa na kutangaza wewe, natangaza matendo yako makuu, maana ndiyo kusudi lako la watu wote wakufikirie, wafikirie wokovu wako. Na mimi namkabidhi mikononi mwako kijana huyu, Mungu kamsaidie na sasa hata milele.